Anaitwa Jonas Gerald Mkude, lakini wengi hupenda kumuita Nungunungu, mchezaji wa zamani wa timu ya Simba aliyejiunga nayo akitokea timu ya Ananasif kabla ya kupitia Mwanza United iliyokuwa ikishiriki ligi daraja la kwanza Tanzania Bara. Kisha Mkude akajiunga na Simba B na kupandishwa mwaka 2011. Kijana huyu mwenye kipaji na unyumbulifu mkubwa wapo uwanjani aliyetumikia timu ya Simba wekundu wa Msimbazi kwa zaidi ya miaka 12. Jonas Mkude, maisha yake ndani ya Simba iliakisi ule msemo usemao mcheza kwao hutunzwa, kwani ndani ya Simba aliishi na kupitia vipindi mbalimbali vya kushuka na kupanda kwa ubora wa timu yake, lakini yeye aliendelea kusalia Msimbazi. Mkude alifanikiwa kushinda mataji mbalimbali akiwa na Simba pamoja na kuchangia mchango wake kwenye mafanikio mbalimbali ya timu hiyo yenye makazi yake mitaa ya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Kiungo huyu mkabaji ambaye maisha yake ya soka yalianzia wakati yuko zake shule, wakati huo alipokuwa kijana mdogo na kuupenda sana mpira, ambaye alipata ushawishi mkubwa kutoka kwa mjomba wake aliyekuwa akimshawishi kwa kiasi kikubwa Mkude kuupenda mpira na kufanya mazoezi kwa bidii ili aweze kutimiza ndoto zake. Mchango wake ndani ya Simba Jonas Mkude ni mkubwa sana, maana hakuna asiyejua namna ambavyo Mkude alivyoiwezesha timu hiyo yake ya zamani kutoa mataji manne ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kutoa ubingwa wa mashindano mengine mbalimbali ndani ya nchi. Waswahili waliwahi kusema kwamba kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Kama haitoshi, Patrick Lumumba aliwahi kusema kuwa "No matter how good you are, if you stay for too long you spoil it. A good dancer must know when to leave the stage." Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Mkude. Licha ya uzuri wake, lakini ikafika muda wa yeye kuondoka Simba, huku akiacha maswali kwa watu, je, wapi anakwenda baada ya kuondoka kwenye timu hiyo? Sikuwepo wakati wahenga walikuwa wakisema ya kwamba wakati wewe unasema cha nini, basi wenzako wanajiuliza atakipata lini. Lakini nakumbuka tu kwamba ilikuwa Julai 12 Yanga walipomtambulisha Mkude kuwa ni mchezaji wao rasmi, akijiunga na wananchi hao kama mchezaji huru. Mkude akaonekana akivalia jezi ya njano na kijani kisha na kuibusu. Sasa rasmi Jonas Mkude ni wa njano na kijani, akiwa kwenye timu ya wananchi, akiwa kwenye timu mpya na changamoto mpya ndani ya timu hiyo. Basi wacha wapenda soka waendelee kushuhudia kipaji cha mwanasoka huyu mwenye kipaji kikubwa sana mguuni. Nadhani huenda akawa ameacha kumbukumbu na matukio makubwa ndani ya Simba, lakini hivi sasa ni muda sahihi wa yeye kuonyesha kile ambacho yuko nacho ndani ya Yanga.